Anauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote ya miaka 63 ameshawahi kula wali?
Allahumma salli alayhi. Alhamdulillah. Mtume saa sallam hajala wali. Wakati wake hakuna wali, ilikuwa ipo ile inaitwa bur.
Ndio.
Bur ni ngano ile mzima mzima, ilikuwa wanakula. Na Mtume binadamu kama sisi, naam, yeye ana utukufu kama sisi, anavaa jinsi anavaa watu wake, na anakula chakula ambaye anakula watu wake, ambaye chakula sio haramu, Allah hajamharamisha kwake, yuko naishi katika chakula wakati ile.
Ndio.
Lakini wali au kifupi mchele imejulikana baadaye tumetoka, lakini wakati Mtume ilikuwa hamna, hajala kifupi Mtume sallam wali, Mtume amekula wali, hajala wali. Hii kisheria haikuzidishi kitu chochote, manake ntakiwa umfuate sunna ya Mtume, sunna ya ibada, sunna sio sunna ya ada. Manake sunna ya Mtume iko aina mbili, iko sunna ya kawaida yake yeye, culture yake, jinsi muda ameishi. Sijui umeelewa vizuri. Hata watu wengine, siku moja mtu kaniambia, sema shekhe, Muislamu kuvaa suruali ni haramu. Niambia hapana. Nani akasema haramu? Madamu anastiri aura, hajambana, sio haramu.
Naam.
Kwani Mtume hajavaa kanzu, hajavaa suruali? Mwambie hata Abu Lahab na Abu Jahl hawajavaa suruali. Si wanavaa wote nguo wakati wapo culture yao, kanzu na nini. Sasa ni sunna ya ada, yani kawaida ya Mtume sallam. Mfano Mtume alikuwa anapenda asali, anapenda mbuzi mkono. Kama mtu asemea asali sipendi, mbe mkhalifu sunna ya Mtume. Ni sunna ya Mtume sallam ya ada. Ada maana yake tabia yake binadamu, lakini sunna ambayo sisi Mungu ameamrisha tumfuate, sunna yake ya ibada, sio ya ada. Sio vizuri. Mtume alikuwa na nywele nyingi. Kama mtu hana nywele kama huyu, hajakhalif sunna Mtume sallam. Hii sunna ni ya ibada, sio ya ada na sio ya ibada. Sasa Mtume wali hajala, hata kama Mtume amekula wali, ipo wakati wake, wewe humpeni wali, huwezi mkufuru kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, hahusiani hii na hii. Lakini iko hadithi Mtume anasema, mimi ni mtoto wa mama kana takulu qadid, mimi ni mtoto mamangu alikuwa qadid, maana yake chakula fulani ngano mzima mzima hii ambayo ina Yemen inaitwa kudam Sanaa, sijui hapa, yani ilikuwa inatengenezwa katika ngano, walikuwa wanajua, lakini wali ulikuwa Mtume wakati wake haipo na hajala. Sasa watu wengine connection kwa Mtume cha Mtume nini, wanasema mambo hii sio sahihi. Fuateni sunna ya Mtume ya ibada, sio sunna ya Mtume ya ada. Naam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.